Umewekeza miaka mingi, you invested many years kwa huyo mwanaume, na baadaye hiyo familia ikaanguka. Unaweza kuwa hata wewe ni msichana, umegojea Bwana kanisani, miaka inaendelea kusonga, Bwana anasema nitarejesha, nitakulipa. Hey, kuna mtu ambaye jioni ya leo unalipwa na Bwana katika jina la Yesu. No matter what you have lost, haijalishi ni kitu gani umepoteza. Na nilipokuwa ninaandaa hii ujumbe, Mungu alinionyesha watu ambao walikuwa kwa kiwanja kikubwa na kuna vitu walikuwa wanatafuta. Nikasikia Mungu akiniambia hii ujumbe itafikia watu wengi katika kona la taifa, katika kila kona taifa la Kenya na nje ya Kenya, ambao wanasema hii mwaka, mtumishi wa Mungu, nimepoteza biashara, nimepoteza familia, nimepoteza pesa yangu. Kuna urejesho mkubwa jioni ya leo. Kazi yako inarejeshwa, familia yako inarejeshwa, ndoa yako inarejeshwa. Kama unaamini jioni ya leo, sema amina ukiwa katika hapo kwa nyumba yako. Kuna urejesho mkubwa, great restoration. Mungu anasema mtakula, mtashiba, ndio mjue ni Bwana anagea anatenda hayo. Hao watu ambao wanaambiwa watakula wanashiba, ni kumaanisha miaka yote ile wamepoteza ilikuwa ni miaka ambayo haina mazao. Na anasema mtajua ya kwamba huyu ndiye Bwana ametenda mambo ya ajabu. Mtazamaji, na kunenea jioni ya leo, Mungu akuondoe kwa aibu, akuondoe kwa kuteseka na kuonewa katika jina la Yesu. Nataka kukuonyesha mtu alipoteza miaka mingi, miaka mingi alipoteza maisha yake, akapoteza miaka mingi. Biblia inasema kitabu cha Yohana 5 pale kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema mstari wa 2, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza wakigoja maji yachemke. Mstari wa 4 unasema, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia kwanza baada ya ugonjwa wote waliokuwa wamepata. Mstari wa 5 na wa baraka, Biblia inasema, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Maandiko inasema pale Yerusalemu palikuwa na mji unaitwa Bethesda, na mahali pale kuna muujiza ulikuwa unafanyika. Watu ambao ni wagonjwa, viwete na vipofu wangeletwa katika mahali pale, na maandiko inaniambia mtazamaji, walipofika pale kulikuwa kuna malaika ambaye anashuka na uponyaji. Lakini kuna habari za kuhuzunisha. Biblia inasema kuna mwanaume mmoja, hata Biblia haisemi jina lake, kwa maana ile miaka alikaa pale alikuwa amesahaulika. Miaka 38 amepotea, alikuwa amepoteza akiwa anagojea muujiza wake. Oh my God. Ninakutangazia mtazamaji, unaweza kuwa ni kama huyu mtu. Biblia inasema na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Watu walikuwa wanaponywa, watu walikuwa wanaenda nyumbani, lakini angalia mtazamaji, aliletwa pale, miaka ikapotea, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini ikafika jioni kama ya leo, ilikuwa ni siku ya urejesho. Niko na habari njema kwako, kuna Mungu anakuja kukurejeshea miaka ambayo umepoteza, kile ambazo umepoteza. Kuna Baba wangu wa mbinguni anakurejeshea leo katika jina la Yesu, anakurejeshea.
Maandiko inasema 38 years alikuwa amekaa miaka wasted. Wasted years, 38 years. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati mnapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mtu mwingine hushuka mbele yangu. Na maandiko inasema Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Naye ilikuwa ni sabato siku hiyo. Leo natangaza ni sabato yako, ni sabato ya urejesho, ni sabato ya urejesho. Mtazamaji, mahali unatazama, miaka 38 watu walikuwa wanaponywa, lakini huyu mwanaume amepoteza miaka mingi akiwa anagojea kupona. Yesu alipomwona akamhurumia na akamuuliza, mzee, ungependa kupona? Naye akawa alikuwa anasema, mimi sina mtu. Ninaongea na mtazamaji jioni ya leo. Leo nimetumwa hapa kwa maana unasema sina mtu. Leo kuna Mungu aliye mbinguni. There is a God in heaven. Na huyu Mungu jioni ya leo anarejesha kile umepoteza katika jina la Yesu. Marko 5, nataka uone huyu alipoteza miaka 38, lakini siku moja akarudishiwa. Maandiko inasema Marko 5 ni kuonyesha mtu mwingine naye alipoteza miaka kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya ugonjwa akawa amepoteza miaka. Mstari wa 25 wa Marko 5, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya tabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kitu kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa baya. Mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu alipita katikati mkutano na nyuma akaliguza vazi lake, maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Miaka 12, miaka 12, ole wangu mtazamaji. Mwanamke mmoja, Biblia inasema ugonjwa mmoja, only one sickness, ukamweka mahali miaka 12. Sijui ni jambo gani hilo limekuweka, limepoteza miaka yako. Ulisoma ukapata makaratasi, ukitafuta kazi umetafuta miaka mingi. Leo ni siku yako ya urejesho katika jina la Yesu. Huyu mwanamke, maandiko inaniambia ali miaka 12. Maandiko inasema aliteseka, pesa yake yote ikaisha. Kwa hivyo huyo alipoteza pesa, akapoteza hatima yake, akapoteza utukufu. Akienda kwa watu wanasema, we mama ondoka, wewe ni mama kisirani, wewe ni mama ambaye ako na ugonjwa wa kutoka damu. Angeenda sherehe yoyote, hangeajiriwa kazi mahali. Lakini maandiko inaniambia aliposikia habari za Yesu, vile unasikia ujumbe jioni ya leo, akasema leo ni leo. Na maandiko inasema akasema, hata kama sitapata appointment, kile nitafanya nitapitia katikati ya mkutano na niguze vazi la nguo. Biblia inaniambia mtazamaji, alipoguza lile vazi la nguo, aibu yake ikaisha, akarejeshewa afya yake. Kuna urejesho leo katika jina la Yesu. Akarejeshewa miaka yote ambao alikuwa amepoteza, Mungu akamrejeshea afya yake. Na nisikilize, kutoka siku ile pesa yake haikukuliwa na ule ugonjwa. Kuna watu hukaa hospitali miaka mingi, kuna watu hukaa na magonjwa, kuna watu miaka yao huteswa na ufungwa na umaskini. Ateswe ateswe, miaka ipotee, lakini nasema jioni hii ya leo imeisha katika jina la Yesu. Miaka yako haitapotea tena, masiku yako haitapotea. Ninasimama hapa kama nabii wa neno na kukutabiria kuanzia leo unarejeshewa. God is restoring your destiny. God is restoring your life. God is restoring your family.
Inaenda kurejeshwa leo katika jina la Yesu. Haijalishi ni nani ama ni kitu gani kilisimama kinyume na biashara yako, kilisimama kinyume na maisha yako. Nimekuja kuongea leo kwa neno la kiunabii na kusema unarejeshewa, unarejeshewa. Watoto wako ulisomesha hawapati kazi, unarejeshewa leo katika jina la Yesu. Nisikilize mtazamaji, tukijifundisha na huyu mama, nataka uone jambo la baraka huyu mama alifanya. Jambo la kwanza, maandiko inasema aliposikia habari za Yesu, mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu. Kuna habari unastahili kusikiliza, ndio Mungu akupatie urejesho. Zile habari unastahili kusikia na kuamini ni kusikiliza na kuamini neno la Mungu. Nisikiliza mtazamaji, nilikuwa ninasoma habari ya mtu alikuwa anaishi kule nchi ya Marekani, na alikuwa ameuzwa akiwa mtumwa. Alikuwa amewekwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amemwajiri, hata sio kumwajiri, alikuwa mtumwa. Kazi yake ilikuwa ni kutumwa gazeti. Anaambiwa niletee gazeti. Na siku moja alipoendea gazeti, akaona pale kwa headline kuna maneno mawili ndio imeandikwa kwa herufi kubwa. Na kwa sababu hakuwa anajua kusoma Kizungu, yeye alikuwa ameuzwa kutoka Afrika akiwa mtu ambaye ni mtumwa. Alipoangalia ile gazeti akashindwa, leo kuna nini kwa gazeti? Kila mtu alikuwa ananunua gazeti na ilikuwa na maneno mawili. Akaenda kwa mtu akamuuliza, hebu niambie ni kitu gani imeandikwa kwa hii gazeti? Akaambiwa hii gazeti leo inasema mateka wote wamewekwa huru, slaves are free. Na hiyo siku akafurahia sana. Akaenda kwa yule mtu ambaye alikuwa anamtumikia, akaenda akakalia kiti na akampatia ile gazeti, akamwambia leo nimesikia habari ambayo inasema watumwa wote wako huru. Na akamwambia mimi sio mtumwa wako tena. Unaposikia habari ya neno la Mungu, unaposikia habari hii ninakuegeresha. Kama vile huyu mama aliongea, alisikia na kaamini hiyo habari, akawekwa huru. Nisikilize mtazamaji, sikia na uamini neno la Mungu. Hear and believe the word of God for your restoration. Kuna urejesho uko ndani ya neno. Kuna maneno unastahili kusikia. Huyu mama kama hangesikia haya maneno ya habari za Yesu, vile ninaongea jioni ya leo, habari ya urejesho, God of restoration, huyu mama angebaki, miaka yake imepotea. Ole wangu wewe unayenisikiliza, ole wangu ambaye umefungua Nuru TV, ninakwambia jioni ya leo Mungu anakurejeshea miaka ambayo umepoteza katika jina la Yesu. Mama ni kusikia. Jambo la pili, ikimalizia mtazamaji, maandiko inasema huyu mama, Biblia inasema mstari wa 28, maana alisema nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Alijua akijiunganisha na hiyo upako, akijiunganisha, alisema kwa moyo wake. Na nisikilize vizuri nikueleze, hakuwa anasemea pale aliponea, alikuwa anasema akiwa nyumbani, nikipata nafasi nipenye, nipenye, niingie, nikiingia niguze hiyo vazi, mimi nitapona. Hii inatuambia nini jioni ya leo? Kuna upako unastahili kujiunganisha nayo. Connect yourself with prophetic anointing. Kuna upako umewekwa ndani ya hii sauti leo. Hii anointing ambayo inaongea, ni upako wa kiungu. Mungu amenipaka ulimi wangu mafuta nikunenee leo. Ole wangu uamini leo na useme nikisikia hii ujumbe nitapona. Nitapona. Jumamosi iliyopita kuna mama ambaye amekuwa akifuata hii kipindi na amekuwa akifuata sana akiwa kule sehemu za Kayole, Nairobi. Na aliposikia ujumbe ambao nilihubiri wa Mungu kufungua milango, akiwa kwa nyumba yake Alikuwa na shilingi 50 na akasema hii 50 ni shida, nitaitoa nijiunganishe na huyo mtumishi wa Mungu. Aliponipigia simu kesho yake akaniambia, mtumishi, uliongea habari za milango kufunguka, nikajiunganisha na hilo neno, milango yangu imeanza kufunguka. Leo kuna ujumbe wa urejesho. Huyu mama alisema nikiguza, when I connect, nikijiunganisha, kuna urejesho huwa unapatikana kwa kujiunganisha na mafuta ya Mungu ambayo ameweka ndani ya mtumishi wake. Jioni hii ya leo, mtazamaji, nikienda kumalizia, ninataka kukuambia connect yourself, jiunganishe na upako. Huyu mama kama hangejiunganisha na Yesu, maisha yake ingepotea yote. Ya mwisho mtazamaji, huyu alikuwa mama wa imani. Mstari wa 34 akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Kuna watu ile restoration wanahitaji katika maisha yao ni kuongezewa imani. Aamini ya kwamba kuna Mungu wa urejesho. Vile Mungu alikuwa anasema na Yoeli ya kwamba nitawarushia miaka iliyoliwa na nzige. Uamini hiyo maneno, uamini kuna Mungu wa urejesho, God of restoration. Huyu mama aliamini, alitoka nyumbani. Biblia inaniambia alikuwa amejaribu madaktari wengi, labda alijaribu waganga. Ninaongea na mtu jioni ya leo, sijui umejaribu wapi. Kuna neno lako, ongezewa imani, maisha yako itapona na utarejeshewa kilichopotea kwa maisha yako. Mtu anaweza poteza pesa, anaweza poteza hata maisha yake. Listen to me. Jioni hii ya leo, ongezewa imani katika jina la Yesu. Mtazamaji, Mungu akubariki. Mungu anapokuongeza imani, Mungu anapokuongeza imani katika jina la Yesu, useme kwa imani, hii ni mwaka yangu, haijalishi korona, haijalishi ni nini kinaendelea, sio kansa, lakini nimekuja kutabiri kuna urejesho. God of restoration will restore your blessing. Kila baraka umepoteza hii mwaka. Ayubu alirudishiwa double portion. Hautarudishiwa mara moja, utarudishiwa double, utalipwa double katika jina la Yesu. Kuna watu ninakuona mahali unatazama, ulifutwa kazi hii mwaka, umeteseka, biashara yako imeanguka. Nataka kuomba na wewe, God of restoration to visit you. Mungu wa urejesho akutembelee. Nataka uamini Mungu nikiomba haya maombi. Uinue tu mkono wako wa kulia, uelekeze tu kwa televisheni yako. Ninajua Roho wa Mungu anakuona mahali huko, na hiyo tendo la imani itakuletea urejesho wa kiungu katika jina la Yesu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, naombea kila mtazamaji ambaye anatazama runinga ya Nuru TV, mahali popote anatazama, God of restoration, God of restoration, God of restoration, ingia kwa nyumba yake sasa, ingia kwa maisha yake. Na nimekuomba Bwana, baada ya hiki kitendo cha imani cha kuinua mkono na kuelekeza kwa televisheni, umerejesha chochote amepoteza, anaingia kwa payslip ya mbinguni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mungu akubariki sana mtazamaji. God of restoration will visit you. Ako ndani ya nyumba yako leo na atakubariki sana, akurejeshe miaka ambayo umepoteza. Unaweza kuwa pale na wewe hujaokoka, miaka yako imepotea kwa dhambi. Mtazamaji, siwezi kumaliza hii kipindi kama sijakuita kwa Yesu. Yesu anakuita ili akurejeshe miaka uliyopoteza kwa ulevi, kwa mambo ya usherati na mambo mabaya. Yesu anakupenda. Ninataka ukiwa pale uamini leo unarejeshewa wokovu katika jina la Yesu. Unaweza kuwa uko pale uli backslide. Kuna mambo ambayo ulifanya na ukaingia kwa mitego ya shetani na ulikuwa kanisani uka backslide. Nataka kukuita kwa Yesu, na ninaamini Mungu ukirudia haya maneno, maisha yako utapona na utaokoka. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo mimi ni mwenye dhambi, uniokoe Na unioshe na damu ya Yesu. Kuanzia leo nimekataa shetani na nitarejeshewa miaka iliyopotea katika dhambi, na kuanzia leo nimeokoka na kuamini Yesu. God bless you my dear viewer, kwa sababu ya hayo maneno umerudia. Kuanzia leo umeokoka katika jina la Yesu. Uendelee tafute kanisa, uende kanisani, na kama uko area ya Utawala, nimekualika kule Wonders Tabernacle Church Utawala. Kama uko mbali, nitakupea namba yangu ya simu, unaweza kunipigia simu na useme, mchungaji, nimeokoka, nitafanya namna gani? Nitakusaidia. Mungu akubariki sana mtazamaji, katika jina la Yesu. Nikimalizia hii kipindi, nataka nikupatie namba yangu. Ninajua unaiona hapo chini kwa screen, lakini wacha tu niiseme for confirmation. Namba yangu ni 0725 578 216. 0725 578 216. 0725 578 216. Mungu awabariki sana. Hiyo namba unaweza kuitumia kwa mambo mawili. Unaweza kuwa na ombi, unataka tuombe na wewe, unasema mchungaji, mimi nimepoteza miaka mingi sana, nimetafuta kazi sipati. Nipigie hiyo namba, na ukipiga tutaomba na wewe. Hiyo namba unaweza kutaka kunitembelea pale kanisani, nitakuelezea ni wapi. Ni Wonders Tabernacle Church Utawala. Tuko pale Eastern Bypass. Eastern Bypass. Hiyo barabara ya Eastern Bypass, kabla hujafika kwa AP, kuna stage inaitwa Benedicta. Shuka hapo, uliza mtu Wonders iko wapi, mahali kuna Coca-Cola Depot. Uko hapo, ukifika ingia kanisani. Siku ya kesho na kualika tuabudu pamoja, na Wednesday ndio huwa ninaona watu kuanzia saa 4 mpaka saa 8. Ukuje mapema tuonane one on one. Kama uko na jambo utabarikiwa. Mungu akubariki sana mtazamaji, akutendee mema. Pia unaweza kusema mchungaji, ningependa kusimama na wewe kwa hiyo program na kikombe ya maji, haujazuiliwa. Ni baraka kubwa sana. Wale mmekuwa mkisimama na hii kipindi, Sister Rebecca na kuona, Mungu awabariki sana, na washirika wote wa Wonders, Mungu awabariki sana. Mmekuwa mstari wa mbele kusema mchungaji, neno la tumaini iendelee katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana watazamaji mahali mnapotazama katika jina la Yesu. God bless you. May God of restoration visit you with a blessing and your testimony in Jesus' mighty name. Shalom, shalom, shalom.